Naomba ya kwamba nikipata yule ambaye huenda hata kama mzee wake alifariki ama yule ambaye amekataliwa kwa ndoa kwamba hazai, nikimpata nitampenda ili tukae pamoja tujenge ndoa. Yes. Kwanza ameokoka, anamjua Mungu. Pili ako caring, na pia atakuwa responsible kwa ndoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bravin.
Unaitwa Bravin. Bravin, umetoka wapi?
Hapa nimetoka Uthiru.
Wewe ni msee wa Uthiru. Nyumbani ushago ni wapi?
Ushago ni Trans Nzoia County, Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale. Uko na miaka ngapi?
Niko na 40 years.
Uko na 40 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga sawa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, inbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bravin.
Unaitwa Bravin. Bravin, umetoka wapi?
Nimetoka hapa Nairobi.
Ehe.
Hapa nimetoka Uthiru.
Wewe ni msee wa Uthiru. Nyumbani ushago ni wapi?
Ushago ni Trans Nzoia County, Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale. Wewe ni Mluya?
Mimi ni Mluya.
Ehe, Oriana bana.
Ula sana.
Ehe. So Bravin, uko na miaka ngapi?
Niko na 40 years.
Uko na 40 years. Ehe. Hapa Nairobi unafanya nini?
Nafanya kazi.
Unafanya kazi hapa Nairobi. Ehe. Do you have maybe a kid?
I'm a father of two.
You are a father of two. Ehe. Kijana, msichana?
Two boys.
Oh, two boys. Uko na hapa Nairobi ama wako ushago ama wako na mamake?
Wako hapa Nairobi.
Mko hapo nao Nairobi. Umesema unakaa wapi?
Nakaa Uthiru.
Wewe ni msee wa Uthiru. Oh, wako huko Uthiru.
Yes.
Ehe. So bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uli inbox?
Mimi nilikuinbox kwa sababu niliwatch show yako ikanibamba, nikaamua ya kwamba nikuje na mimi nitafute mtu. Hey.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Nataka mtu yule ambaye yuko serious.
Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for 7 years.
7 years. 7 years bana, hapo Uthiru hujaona tu mtu kaka kubamba.
Tumekuwa nao lakini wako wengi ni wakora, wanataka wako after money. Hawako serious na ndoa.
Ehe. Umekuwa nao ni wale wanataka pesa.
Wako after money but hawako serious na ndoa. Yes.
Sasa fanya hivi Bravin, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Oh, mimi nilikuwa na dem nikiwa shule. Tukajaliwa na yeye watoto wawili. Sasa ilikuwa ya kwamba tuoane, halafu wazazi wa msichana walikataa. Na pia wazazi wangu tukaamua ya kwamba tuchukue watoto tukae nao sisi tuwalee. Ndio tumekuwa nao watoto mpaka wakati huu.
Ehe, first born ako na miaka ngapi?
First born yako na 17 years.
17 years. So unasema mlikuwa shule, high school ama?
Tulikuwa high school.
Mlikuwa high school. Alafu na alipata hao watoto wote akiwa shule bado ama?
Tulipata tukiwa shule.
Nyinyi wote. Na si mlikuwa fire. Mkapata wa kwanza, mkaoana ama akaendelea kukaa kwao hiyo time?
Yeah. Kwao tu, hatukuoana.
Haya, wa pili tena akiwa kwao.
The same, yes.
Na sasa kama wazazi walikatana, nyinyi mlikuwa mnapendana, mbona mkachana?
Msichana alikataa akasema nenda proceed na masomo. Sasa tukaamua sisi tuchukue watoto.
O, msichana alisema yeye anaendelea na masomo.
Yeah, naenda masomo.
Sasa fanya hivi Bravin, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Mimi ningependa mwanamke yule ama demu yule ako serious. Kwanza ameokoka, anamjua Mungu. Pili ako caring, na pia atakuwa responsible kwa ndoa. Yes.
Ehe, caring na qualifications zingine maybe.
Qualification nilikuwa naomba ya kwamba nikipata yule ambaye huenda hata kama mzee wake alifariki ama yule ambaye amekataliwa kwa ndoa kwamba hazai, nikimpata nitampenda ili tukae pamoja tujenge ndoa. Yes.
So unataka ule mtu mwenye ako caring na pia kama kuna widow ama ule bare na wale mwenye hazai.
Yes. Hazai, yes. Na pia kama awe na kazi anafanya. Juu mimi nina kazi, naomba pia kama atakuwa na kazi ni vizuri ili tusaidiane maisha, tujenge boma. Yes.
Guys maze, kama uko hapo nje, nasikia venye Bravin anasema, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Bravin ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word nasema ya kwamba mimi ni ombi langu ya kwamba kwa nyinyi sana wazee nipate mtafutie huyo mtu ule ambaye kweli atakuwa serious, atanipenda na watoto wangu, nami nitampenda jinsi atakavyokuwa, as long as hata kama mzee wako alikufa ama aliachwa kwamba hazai, awe na afya njema. Kile ambacho naweza kusihi sana. Yes.
So mwenye ako hapo nje na ako na afya njema, na hata kama ako widow, mwenye mzee alikufa ama mwenye hazai, akuje.
Aje, hata kama ana mtoto awe na mmoja, lakini isizidi wawili. Yes.
Guys maze, kama uko hapo nje, nimempea namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.